Tuendelee jamani, tunaendelea na semina yetu ya Pasaka. Naomba nikufundishe sasa, sitakuwa na muda mrefu sana, nafikiri ndani ya saa moja nitakuwa nishamaliza. Ni tunajifunza somo linaitwa Hekima na Nguvu za Kukaa Kimya. Hekima ya kukaa kimya na nguvu ya kukaa kimya. Hekima na nguvu za kukaa kimya. Na kama ambavyo nilikuwa nikieleza, leo ni siku ya tatu ya semina, na kama ambavyo nimekuwa nikieleza, na labda tu nikukumbushe kidogo, na kama nilivyoweka msingi jana, naomba niweke tena msingi mdogo sana, kwa sababu leo sasa ninaanza kumpitia Yesu na yale aliyoyafanya. Ukimya wa Yesu leo ndio naanza kuupitia. Na kwa somo la leo nikueleze tu mapema, linasema sababu za Yesu kukaa kimya na mafunzo kwetu wa Kristo. Sababu za Yesu kukaa kimya na mafunzo kwetu wa Kristo. Mafunzo tunajifunza nini? Tunazitoa sababu na nimesema ni possible reasons for Jesus' silence and lessons learned by Christians. Sababu za Yesu kukaa kimya na mafunzo. Sasa kama mnavyokumbuka, andiko letu linatoka katika Marko 15 mstari wa 4 hadi wa 5. Ni hapa Yesu akiwa mbele ya Pilato anasema nini? Labda niwapeleke katika Biblia ya Neno leo, niwasomee Biblia ya Neno. Inasema, Pilato akamuuliza tena, je, huna la kujibu? Tazama ni mashtaka mangapi wanayaleta juu yako. Mstari wa 5, lakini Yesu hakujibu lolote. Hivyo Pilato akashangaa. Naendelea kusema, na nafikiri umeshaanza kugundua hata jana, japokuwa nilikufundisha dhana ya ukimya katika Biblia. Ninatamani mwisho wa semina hii ujue nyakati za kukaa kimya. Zipo nyakati za kukaa kimya, sio wakati wote ni wa kuzungumza tu. Sasa ukimya huwa una maana gani? Hekima yake na nguvu za ukimya ni nini? Na Yesu leo tunataka kujifunza Yesu alipokaa kimya alikuwa hasa analeta message gani? Vitu gani tunaweza kujifunza katika ukimya wa Yesu? Sasa nilishakufundisha vizuri sana kwamba katika Marko hii kuna sehemu mbili ambazo zinaonyesha Yesu alikaa kimya. Alikaa kimya mbele ya baraza lile la Wayahudi ambalo lilikuwa lina hukumu kwa habari ya mambo ya dini. Sheria za Kiyahudi, kulikuwa na baraza lao. Kwa hiyo mashtaka hayakuanzia tu kwa Pilato, yalianzia kwenye baraza. Ile sura ya 14 pale mwishoni ukisoma utakuta Yesu aliulizwa na makuhani, kuhani mkuu akamuuliza, akakaa kimya. Lakini pia hata asubuhi walipomleta, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, hebu anzia mstari wa kwanza ya sura ya 15, ndio asubuhi ya Ijumaa, wakati asubuhi na mapema viongozi na makuhani pamoja na wazee, walimu wa sheria na baraza lote wakafikia uamuzi, wakamfunga Yesu, wakamchukua na kumkabidhi kwa Pilato. Kwa hiyo walikuwa wameshatoka kwenye baraza lao jana yake, asubuhi mapema alfajiri wanamchukua, siku kama ya leo asubuhi wanampeleka kwa Pilato. Cha ajabu sana ni hicho kwamba katika mashtaka yote waliosema, Yesu akakaa kimya. It's a bit funny, inashangaza, na hata Pilato ndio maana akashangaa. Wewe kwa nini hujitetei? Wewe kwa nini hujibu? Wamekusema mangapi? Sasa mpendwa, wewe huwa unasemwa mangapi? Na huwa unayajibu au huyajibu? Sasa ndio nataka nikufundishe, kuna nyakati za kukaa kimya. Hata kama wamesema, waliosema yanaweza kaa ya kweli, wanaweza kama ni ya uongo, lakini watu wamesema, wamemshtaki. Sasa ndipo hebu endelea mbele kidogo. Walipomfikisha, Pilato akamuuliza, je, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Yesu akajibu, wewe umesema. Tuendelee. Viongozi wa makuhani wakashtaki kwa mambo mengi. Kwa hiyo wale viongozi wakaleta mashtaka mengi sana, mengi. Jamani, ni mengi. Ukiambiwa mengi sio moja, sio mawili. Hivi mawili huwa ni mengi?
Yaani ni mengi, wamemwambia hili, kafanya hili, kasema. Sasa hapa Marko hatuambii ni mashtaka gani waliosema, lakini viongozi, kikubwa tunachokiona walimshtaki na mashtaka yalikuwa mengi. Mstari wa 4 ndio sasa inasema, Pilato akamuuliza tena, je, huna la kujibu? Tazama ni mashtaka mangapi wanaleta juu yako. Hayo mashtaka mengi wameleta juu yako. Ndio mstari wa 5 inatuambia, lakini Yesu hakujibu neno. Hivyo Pilato akashangaa. Mungu akusaidie, Roho wa Bwana akusaidie kuweza kuwashangaza watu kwamba unaweza kukaa kimya hata katikati ya mambo ambayo watu wanategemea uongee. Lakini nikakwambia katika kitabu cha Mathayo pia kuna maeneo ya Yesu, matukio ya Yesu kukaa kimya. Alikaa tena katika sehemu zote mbili. Mathayo naye anazungumzia kukaa kimya kwenye baraza hili la makuhani au baraza la Wayahudi ambalo lilikuwa linaongozwa na kuhani mkuu na mbele ya Pilato. Luka yeye anatuambia kwamba alikaa, Luka anaonyesha kwamba alisimamishwa kwenye sehemu nne, sio mbili tu. Alisimamishwa kwenye baraza, baadaye akapelekwa kwa Pilato, Pilato akampeleka kwa Herode, Herode akamrudisha kwa Pilato tena. Lakini yeye huyu Luka anatuambia tu ukimya wake mbele ya Herode. Mbele ya Herode ndio akakaa kimya. Na nimeiandika hapa, ni mstari wa 9 katika sura ya 23 ya Luka. Anasema Herode akamuuliza maswali mengi, na pale pia aliuliza maswali mengi, lakini Yesu hakumjibu lolote. Hiyo ni mbele ya Herode. Sasa tukienda kwa Yohana, Yohana naye anaonyesha kwamba alishtakiwa sehemu mbili. Ni hii ni mbele ya kuhani mkuu peke yake. Kwa yeye anasema alikuwa mbele ya kuhani mkuu tu, hakusema lile Sanhedrin, ile baraza. Lakini mbele ya Pilato, amini mbele ya kuhani mkuu na mbele ya Pilato. Lakini inaonyesha na yeye anazungumza kwamba alipokuwa mbele ya Pilato akakaa kimya. Sasa Injili zote zinatupa hints za huu mchakato wa hukumu ya Yesu katika maeneo yote matatu yaliyotajwa. Alikaa kimya kwenye baraza la Wayahudi, mbele ya Pilato na mbele ya Herode. Yesu alikaa kimya. Sasa mimi ndicho hicho kilinivutia mpaka Mungu akanipa ujumbe kwamba hivi Yesu kukaa kimya ilikuwa inamaanisha nini? Ndio kitu kilikuwa kinanisumbua moyoni mwangu wakati naandaa huu ujumbe, kwamba kuna kitu cha kujifunza. Yesu akakaa kimya, akakaa kimya, akakaa kimya, na hasa walipokuwa wakimshtaki, wakitaka kuuliza wewe ni nani, alikuwa angalau anajibu. Simuona anasema wewe ni Yesu mwana wa Mungu, anasema wewe wasema. Angalau alikuwa anajibu kidogo, japokuwa kwa pozi fulani, unajua sio kwa maelezo mengi. Ila Yohana yeye anasema akatoa maelezo mengi sana mpaka akamuuliza, akamwambia kuanzia sasa mtamwona mwana wa Adamu amekaa katika kiti cha mkono wa kuume wa kiti cha enzi, si na nini na nini na nini. Alafu akamwanza utawala wangu mimi, nauliza mimi ni mfalme wa Wayahudi, mimi utawala wangu hii. Angalau alitoa maelezo ya ziada kidogo. Lakini hata na penyewe ilikuwa ikifika mashtaka, wakimshtaki anakaa kimya. Sasa jamani, kitu ambacho leo ndio kukipitia, tuanze kukiangalia huu ukimya. Kuna jambo la kujifunza katika ukimya wa Yesu. Kwa nini Yesu alikaa kimya? Je, inawezekana kuna sababu gani? Sasa mimi hakuna sababu zilizotolewa, lakini nimejaribu kutafakari kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nikaona sababu. Mimi nimepata katika semina hii sababu 6. Leo nitazungumza sababu 2, kesho nitazungumza sababu 2, na kesho kutwa siku ya Pasaka nitazungumza sababu 2. Lakini kikubwa ni nini tunajifunza katika hizo sababu. Lakini pia wakati nazungumzia dhana ya kukaa kimya, Mhubiri 3 mstari wa 7 inasema kuna wakati wa kukaa kimya na wakati wa kuongea. Upo katika dunia hii, kuna wakati wa kukaa, wa kunyamaza na kuna wakati wa kuzungumza. Sasa hapa tunatafakari Yesu alipokuwa akikaa kimya alimaanisha nini? Haya, tunaenda sasa katika sababu za kukaa kimya na mafunzo kwetu leo wa Kristo. Sababu ya kwanza, Yesu alikaa kimya kwa sababu alishajua kuwa kibinadamu kusingekuwa na hukumu ya haki. Yesu alikaa kimya kwa sababu alishajua kuwa hata kibinadamu kusingekuwa na hukumu ya haki. Kwa nini? Moja, washtaka wake walishaamua kwa makusudi kupindisha sheria ili kukidhi haja yao ya kumuua. Hili jambo la Yesu kutaka kumuua halikuanza ile siku tu alipofikishwa mbele ya haya mabaraza au hizi kesi, koti ya baraza, katika mahakama ya baraza au katika mahakama ya Pilato. Alishajua kwamba walishapanga na walishafanya maamuzi, walishakuwa na msimamo wao kwamba wanataka kumuua, na wote walikuwa wakikaa pale, alikuwa anaona tu kwamba kusudi lao ndio hilo. Sasa hapo ni mtazamo wa kibinadamu. Nimesema kabisa ni wa kibinadamu, kwa sababu sababu zingine nitakazoendelea kuzitoa mbele ni za kiroho. Kibinadamu hukumu ni kama ilishaamuliwa tayari. Hebu twende Mathayo 12 mstari wa 14. Lakini Mafarisayo wakatoka nje wakafanya shauri baya juu ya Yesu jinsi watakavyoweza kumuua. Hapo ni kabla hata hawajamhukumu. Alishajua mikakati ya kumuua ilishaanza siku nyingi. Hapa Biblia inatuambia mapema kabisa kwamba Mafarisayo walishapanga. Hebu twende, hebu rudi nyuma mstari sura 10 mstari wa 13 hapo. Ndipo akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha, nao ukaponywa, ukawa mzima kama ule mwingine. Sasa hiyo tu kuponya. Angalia sasa mstari wa 14. Lakini Mafarisayo wakatoka nje wakafanya, hebu sura 12, hebu tuisome sura 12 kidogo. Kuna wengine hawaelewi hapa kilikuwa kinaendelea kitu gani. Tuanzie mstari wa kwanza. Wakati wa Yesu alipita kwenye mashamba ya nafaka siku ya Sabato, wanafunzi wake walikuwa na njaa, nao wakaanza kuvunja masuke nafaka na kuyala. Tuendelee haraka. Lakini Mafarisayo walipoona jambo hilo wakamwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya jambo lisilo halali kufanya siku ya Sabato. Tuendelee. Yesu akawajibu, je, hamjasoma alichofanya Daudi na wenzake walipokuwa na njaa? Aliingia katika nyumba ya Mungu akala mikate iliyowekwa wakfu, yeye na wenzake, jambo ambalo halikuwa halali kwao kufanya isipokuwa makuhani peke yao. Tuendelee. Au hamjasoma katika sheria kwamba siku ya Sabato makuhani huvunja sheria ya Sabato hekaluni, lakini hawahesabiwi kuwa na hatia? Nawaambia wazi kwamba yeye aliye mkuu kuliko hekalu yuko hapa. Sasa hizi kauli kauli hizi ndio Yesu zilikuwa zinamponza. Aliye mkuu kuliko hekalu yuko hapa, yani Yesu. Tuendelee. Kama mngekuwa mmejua maana ya maneno haya, nataka rehema wala si dhabihu, msinge walaumu watu wasio na hatia. Tuendelee. Kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Huyo ndio mkuu wa hekalu, Bwana wa Sabato yupo. Na tuendelee kidogo. Yesu akaondoka mahali hapo akaingia ndani ya sinagogi lao, na huko alikuwepo mtu aliyepooza mkono. Wakitafuta sababu ya kumshtaki Yesu, wakamuuliza, je, ni halali kumponya mtu siku ya Sabato? Wakitafuta sababu ya kumshtaki. Kwa hiyo mashtaka walishaanza kutafuta siku nyingi. Kumbuka kwa habari ya Mathayo tunakwenda kumkuta anashtakiwa kwenye sura ya 26. Lakini hapa wakaanza, na huko alikuwepo aliyepooza mkono, akitafuta sababu ya kumshtaki, wakamuuliza, je, ni halali kuponya siku ya Sabato? Tuendelee. Yesu akamwambia, ni nani miongoni mwenu mwenye kondoo wake ambaye huyo kondoo akitumbukia shimoni siku ya Sabato hatamwokoa? Mtu ana thamani kubwa kuliko kondoo. Kwa hiyo ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Ni halali kabisa.
Jamani, mimi nakumbuka Jumapili tulikuwa tunaambia kulima, yaani ukilima tu unaenda motoni siku ya Jumapili. Tulikuwa tunaishika Jumapili huko vijijini. Tulikuwa tunaambiwa yani hata jembe ukikwangua, yani hata unyasi tu ukipalilia ni dhambi kubwa. Bado mnafanya hivyo? Mimi siku ya Jumapili, sabato yetu si ni Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Okay, mtu ana thamani sana. Kwa hiyo ni halali. Yesu akasema ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Tuendelee sasa. Ndio ndipo akamwambia mtu, nyosha mkono wako, akaunyosha. Nao ukaponywa, ukawa mzima kama ule mwingine. Alikuwa amepooza mkono. Haya, sasa mstari wa 14, lakini Mafarisayo wakatoka nje ya sinagogi, manake watu wa dini hao, wakafanya shauri baya juu ya Yesu jinsi watakavyoweza kumuua. Sasa hawa ndio watu ambao baadhi yao wapo kwenye baraza, walikuja kuonekana kwenye baraza. Sasa nikuonyeshe tena mstari mwingine, Marko 3:6. Marko 3:6. Mara wakatoka wale Mafarisayo wakawa shauri juu yake pamoja na Maherodi jinsi ya kumwangamiza. Marko 11:18. Marko 11:18. Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimwogopa, kwa sababu mkutano walishangaa kwa mafundisho yake. Haya, mstari wa sura ya 14 mstari wa kwanza, hiyo hiyo Marko. Baada ya siku mbili ilikuwa sikukuu ya Pasaka na mikate isiyochachwa. Wakuu wa makuhani na waandishi wakatafuta njia ya kumkamata kwa hila na kumuua. Luka 19:47, Luka 19:47, Luka 19:40. Naye akawa akifundisha kila siku hekaluni, lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu walikuwa wakitafuta njia ya kumwangamiza. Luka 22 mstari wa pili. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Yohana 5:16 na 18. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. 18. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Basi Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia. Aliwaambia nini? 19. Walipokuwa wakimtafuta kwa maana hiyo. 19. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda, kwa maana yote ayatendayo yeye ndio ayatendayo mwana vile vile. Sasa nikuulize swali tu mpendwa. Wewe unajua kabisa wale wanaoshtaki wameshaamua kukuua. Alafu hao ndio wanasema wanasimama kuhukumu kwa haki. Hivi mnajua hata Sanhedrin ilikuwa inatakiwa kutenda haki? Mnafahamu hivyo? Na ndio jana nikakuambia lile somo au lile andiko ambalo linaonyesha Sanhedrin. Hebu twende tena katika Sanhedrin hii. Nifungulie Kumbukumbu 16 mstari wa 18 hadi wa 20. Kumbukumbu 16, Kumbukumbu la Torati. Nataka nikuonyeshe tu kwamba hawa jamaa hao ndio eti wanakwenda kumhoji ili ajitetee auawe au asiuawe. Kumbukumbu tafadhali, Kumbukumbu la Torati 16, 18 hadi 20. Weka waamuzi na maakida katika malango yako yote akupayo Bwana Mungu wako kwa hesabu ya kabila zako, nao waamue watu kwa maamuzi ya haki. Waamue kwa maamuzi ya haki. Haya, twende 19. Usipotoe maamuzi, wala usipendelee uso wa mtu, wala usitwae rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili na kugeuza dawa ya wenye haki. Yaliyo haki kabisa ndiyo utakayoyafuata ili upate kuishi na kurithi nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Sasa jamani, nyie niliwasomea yale maandiko yote ya kesi ilivyokuwa inaendelea. Hawa ndio mahakimu ambao toka miaka au miezi kadhaa wameshaamua kukuua. Alafu leo anakuambia kwa nini hujitetei? Utajitetea? Tuzungumze tu kibinadamu, manake mimi na hili ni swala la kibinadamu. Tunazungumzia tu kibinadamu, na ndio maana hapa nazungumza kibinadamu, sio rohoni sana kivile. Hii point sio ya rohoni sana, lakini tuendelee tu kwamba wewe ulishajua Maboko alishasema ninakutenga. Na umesikia washirika wote wamekwambia Maboko, na alishakwambia kwamba unajua wewe nitakukomesha. Hizi tabia zako kuna siku very soon nakwenda kukutenga. Yani hutapona kwenye hili na kuchomoa. Kama sio kutenga na kufukuza kanisani. Halafu ninakuita kwenye kesi mimi huyu huyu. Naambia bwana umefanya hivi na hivi na hivi. Hebu jitetee. Utajitetea? Yaani utakuwa hamnazo na wewe. Alishajua kabisa huyu jamaa alishaamua kuniangamiza. Alafu ndio aanze kusema unajua mimi sina makosa, walikudanganya mchungaji, unajua nini? Alafu sasa kama mliona ile hukumu, Biblia inasema wakatafuta mpaka mashahidi wa uongo wao wenyewe. Tulisoma vizuri, sitaki kusoma yale maandiko. Amefika pale wakawatafuta mashahidi, wakatafuta tafuta ili waseme sasa eti wenyewe ndio mahakimu, alafu wanatafuta mashahidi wenyewe, alafu tena haki itatendeka. Sasa hapo unaona umuhimu wa Yesu kumute. Alafu Yesu akawazoom, akasema ni upumbavu tu kupoteza muda. Watu walishadhamiria, walishaamua, wanakwenda kuniangamiza, wala haijaanza leo. Yaani ndio maana hata Yuda, mimi ndio maana nampenda sana. Yuda alipomkuta yule Getsemane akasema, akambusu. Baba nikupendaye. Mwana wa Mungu asema fanya unaloamua mapema. Wala tusibabaishane hapa. Si mnakumbuka Yesu alimwambia Yuda? Akamwambia fanya lililokuleta. Haya mabusu ya nini? Si ni unafiki tu. Wewe endelea, fanya kilichokuleta sio hilo busu. Wewe umeshaamua kunisaliti na nakujua. Maana nilikuambia kabisa tangu tunakula pale Pasaka ya mwisho. Mimi wakati tunakula nimekuambia mtu aliyechovya pamoja na mimi anakwenda kunisaliti. Na wewe mwenyewe ulichomoka, tumekuona kabisa wenzio nilibaki na wewe umeondoka. Alafu leo unakuja eti kunibusu. Unafiki gani? Hebu fanya tu lilokuleta. Ina maana hata kwenye baraza alikuwa anambia fanyeni tu mliloamua. Kifupi ndio ilikuwa message. Wewe unajitetea kwa watu ambao wameshaamua kukuangamiza. Kama yani wao ndio washiriki kukuondoa tena kwenye mashtaka. Sasa mnaona sababu kwamba ilikuwa hiyo, nimesema ni sababu ya kibinadamu. Sasa katika kuliweka vizuri, tupitie sasa lile kidogo yale maandiko yaliyokuwa yanahusu hilo sakata. Hao waamuzi, hao walioamua kumhukumu, walitafuta wenyewe ushahidi wa uongo. Walitafuta. Ulishaenda kwenye kesi, hakimu ametafuta shahidi. Kibinadamu, jamaa, leo nasema tu kibinadamu. Wanasheria mko hapa, labda baadhi ya masheria mnisaidie. Hakimu yeye anakuambia sema, husikii wanaokushtaki. Alafu huyo shahidi kamtafuta yeye. Alafu anaambia jibu hawa mashahidi. Mathayo 26. Mathayo 26, 59 hadi 63. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumua. Jamani, hao ndio wamemfikisha. Sasa hapa ni yani yuko mbele sasa anahukumiwa. Basi wakuu wa makuhani na baraza lote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua. Tuendelee. Wasiuone, wangawa walitokea mashahidi wa uongo wengi. Yaani Sasa jamani, hebu tujaribu. Nye, yote anayeweza kuzungumza sana. Anayeweza kuzungumza, anayeweza kuzungumza. Akasema anaweza kutunga uongo. Wakatafuta sasa, hii hapa hamna, hii hapa hamna. Hata wenyewe wakasema hapa bwana hamna kitu. Mstari wa 61. Hata baadaye wawili wakatokea, na hii wawili nita clarify baadaye. Wawili wakatokea wakasema, huyu alisema naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu. Wawili hao. 62. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? 63. Lakini Yesu akanyamaza. Hamkubaliana na Yesu kunyamaza kwake? Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye, tuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Achana na hiyo. Lakini mimi nauliza, yuko pale Yesu, wanatafuta mashahidi, wanatunga tunga tu vitu, alafu Yesu aanze kujitetea. Si ni kupoteza nguvu zako nyingi tu ambazo Mungu amekupa? Afadhali hizo uzihifadhi, utazitumia kwa mambo mengine. Waweze kusema unajua alichosema. Alichosema huyu sio kweli. Alichosema huyu hapana. Alichosema mlikuwa mmepanga. Kwa nini? Na alafu mwisho wake atakwambia tu wewe mpumbavu wewe. Pap, unajua unakumbuka kuna yule msaidizi wa kuhani alimzaba kibao Yesu. Alivyojaribu hata kujibu kutu kujieleza. Akamwambia unamjibu namna hiyo? Kwani mkuu pwa. Marko 14 55 mpaka 63. Marko 14 55 mpaka 64, samahani. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu wapate kumuua, wasione. Wametafuta ushuhuda wapate kumuua, na sababu za kumuua wanazitafuta, wakazitafuta hawakuona. Mstari wa 56, kwa maana wengi walishuhudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana. Hapa kuna jambo la kujifunza pia. Hata shuhuda zao, unajua ilikuwa mashahidi lazima shuhuda zao zilingane, zipatane. Lakini inaonekana kwa Yesu hata shuhuda zao hazikupatana. Hata wengine wakasimama wakashuhudia uongo wakisema, sisi tulimsikia akisema, mimi nalivunja hekalu lile lililofanyika kwa mikono, na katika siku tatu nitajenga jingine lisilofanyika kwa mikono. Wala hata hivi ushuhuda wao haukupatana. Kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini akanyamaza wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiye Kristo mwana wake aliye mtukufu? Tuendelee. Yesu akasema, mimi ndiye, nanyi mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hayo ngoja nitakujibu, mimi ndiye, mimi ndiye Kristo. Kwa hayo mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu wa nguvu, akija na mawingu ya mbinguni. Kuhani mkuu akararua nguo zake akisema, tuna haja gani tena ya mashahidi? Mmesikia kufuru yake, mwaonaje ninyi? Huyo kuhani ambaye ni hakimu ndio amekaa kama hakimu. Mwaonaje nyinyi? Nyie mnaonisikiliza mnaonaje? Wazee wa baraza mnasemaje? Wote wakamhukumu kuwa imempasa kuuawa. Alafu unamtegemea Yesu aseme kwa mimi nawaita wapuuzi, kwa wapuuzi hawa apoteze nguvu zake kusema neno. Sasa hebu tuende kwenye Kumbukumbu 19 mstari wa 15 hadi wa 21. Kuna kitu utajifunza kwa habari ya mambo ya ushahidi. Hilo hilo Torati yao ilikuwa inasema nini kwa habari ya mashahidi? Shahidi moja asimwinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote, jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Unajua kwa nini pale wakapatikana wawili waseme? Ni kwa ajili ya kutaka kwenda sambamba na sheria yao ilivyosema. Tuendelee, nimesema mpaka nafikiri 21. Shahidi mdhalimu akimwinukia mtu yoyote na kushuhudia juu yake apotoe, yani apotoshe. Ndipo wale watu washindanao kwa mambo yale na wasimame wote wawili mbele za Bwana, mbele ya makuhani na waamuzi watakaokuwa siku hizo, watakaokuwapo siku hizo. Na waamuzi na watafute kwa bidii. Na tazama, yule shahidi akiwa shahidi wa uongo na ametoa ushahidi wa uongo juu ya nduguye, ndipo mtamfanyia kama alivyodhani kumfanyia nduguye, ndivyo atakavyoondoa uovu katikati yako. Na watakaosalia watasikia na kuogopa, wasifanye tena uovu mfano wa huo katikati yao. Wala jicho lao lisiwe na huruma, uzima kwa uzima, jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu. Sasa jamani, hii ndio sheria yao ilivyowaongoza. Naomba nyie wote mwe mahakimu. Kwa ile kesi ya Yesu, aliyetakiwa uawe hapo nani? Ni mashahidi wa uongo. Yaani angeweza kuambia, kwani sheria yenu inasemaje? Na kwa kuonyesha kwamba hata ushahidi ulikuwa ni wa uongo, kwani ulimwona hata kuhani anakubaliana na ule ushahidi? Hata wenyewe alisema hakupata. Mwisho wa siku eti anamkona Yesu kwamba wewe ni Kristo. Zile bla bla za mashahidi wa uongo. Sasa kama ni hakimu wa kweli ungesema hawa kwa sheria zetu nyie wote mlisema ushahidi wa uongo, lock up, mnauawa. Ndio hiyo Torati yao ilivyosema. Sasa anaona pale kamchezo tu kakuigiza. Wametoa ushahidi wa uongo, wao wenyewe wanajua ni uongo, wao wenyewe ndio wametafuta. Kiukweli mimi kwa muktadha wa sheria yao, hata makuhani walitakiwa uawe hao. Walikuwa wamesimama kwenye kesi ya Yesu. Sasa akaona jibu ni rahisi tu, hakuna haja ya kuwajibu. Kwa hiyo Yesu hakuwajibu kwa sababu aliona walishapanga kumuua na walishaamua kumuua. Tunaona kwamba hata hapa wanaleta mashahidi wa uongo. Lakini wakati kesi inaendelea, tumeona kuhani mkuu anatoa maoni. Ule mstari wa 60 na ile Mathayo 26 63. Mathayo 26 63 inasema, lakini Yesu akanyamaza. Kuwa akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. 65. Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akisema, amekufuru, mna haja gani tena ya mashahidi? Anakwepa. Ni mchezo wa kuigiza hapa. Tazameni sasa, mmesikia hiyo kufuru yake. 66. Mnaonaje ninyi? Wakajibu wakasema, imepaswa kuuawa. Alafu ndio kwenye game kama hiyo unamtegemea Yesu kweli na maakili yake yale. Akaanza kuwajibu, unajua nyie sikilizeni makuhani, hawa si mashahidi wa uongo walikwenda wakarudi. Jamani, hata kibinadamu kabisa. Hapa nazungumzia kibinadamu. Hawa hawakustahili hata kumhoji Yesu. Pilato alitoa hukumu kwa kuogopa viongozi wa Wayahudi. Sasa tumrudie Pilato. Hapo tumesema wale jamaa wale kwenye baraza lile. Sasa hebu tuangalie Pilato, Yohana 19 mstari wa 12 hadi wa 16. Pilato na yeye kutoa kwake hukumu alikuwa anaogopa hawa hawa viongozi. Yaani yeye alikuwa biased. Alikuwa ameshaingizwa mkenge. Na tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua. Lakini Wayahudi wakapiga kelele wakisema, ukimfungua huyu wewe sio rafiki wa Kaisari. Unajua shida walikuwa na huyu Pilato alikuwa anamwogopa Kaisari, alikuwa chini ya Kaisari. Kwamba huyu amesema ni mfalme. Kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme humfitini Kaisari. Simekwambia umemsikia mwenyewe, wewe wasema, wewe mfalme wa Wayahudi. Wewe wasema. Hiyo wewe wasema, si amekubali. Sasa wewe unamwacha huru anayetaka kufanya uhaini, kumfitini Kaisari. Wewe tutakushughulikia na wewe. Tutapeleka mashtaka kwa Kaisari mwenyewe. Tuendelee. Basi Pilato aliposikia maneno hayo, akamleta Yesu nje, akaketi juu ya kiti cha hukumu, mahali paitwapo Sakafu ya Mawe, au kwa Kiebrania Gabatha. Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka. Oh, tunaandaa Pasaka. Maandalio ya Pasaka yapata saa 6. Ndio majira kama haya. Saa ngapi jamani saizi? Yaani ndio saa hizi ilikuwa nakaribia karibia hivi. Yapata saa 6, ambia Tazama mfalme wenu. Mstari wa 15. Basi wale wakapiga kelele, mwondoshe, mwondoshe, msulubishe. Pilato akamwambia, je, nimsulubishe mfalme wenu? Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu. Pilato mwenyewe alikuwa upande wa kuwafeva, kuwakubalia wale jamaa. Pamoja alivyokaa akisikiliza maandiko mengine, mnakumbuka alikuwa anasema, akajaribu kumsikia, akamwambia jamani, sioni hatia. Mangine hata mke naye anamwambia, bwana, huyo mtu hana hatia, wewe mwache. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kumhukumu kifo akamhukumu tu kwa sababu ya kuwafurahisha Wayahudi. Lakini hukumu, hebu twende Luka 22. Jamani, kuna vituko vilikuwa vinaendelea hapa. Luka 22:63 hadi na 64. Na wale watu waliokuwa wakimshika Yesu walimfanyia dhihaka, wakampiga. Nimekwambia kwanza, yes. Wakamfunika macho, kisha wakamuuliza uliza wakisema, tabiri, ni nani aliyekupiga? Hiyo ni okay. Samani, hawa ni maaskari wanampiga makofi. Jamani, hivi mtu yuko kwenye, twendeni tu kibinadamu. Leo hii point ni ya kibinadamu. Hukumu inaendelea. Askari anaruhusiwa kuzaba kibao mshtakiwa au kumpiga au kumfanyia dhihaka? Hairuhusiwi. Na yule jamaa mwingine anasema yeye ndo alimzaba kibao kabisa mbele ya mkuu wake. Pia unamjibuje wewe mfalme? Sasa funzo ni hili kwetu. Funzo kwetu. Heri ukae kimya unapojua kwa uhakika kuwa kujitetea kwako hakutaleta matokeo ya haki. Yaani kwa uhakika unajua hata nikijitetea hakuna haki itakayofanyika. Hizo ni nyakati za kukaa kimya. Mwachie Mungu. Jana tulikuwa tunasema kwa habari ya Mungu kukupigania katika vita. Unajua kuna nyakati utatumia nguvu nyingi sana kujitetea. Na ukishajua kwamba hawa ninaobishana nao wana mambo yao wameshaamua, ukweli ni mahali pa kukaa kimya. Yaani haitakusaidia hata kujitetea, kwa sababu hao ndio wanahukumu. Yaani kama bosi kazini, hizi bosi kazini ameshakujaji, wewe acha tu Mungu awe mtetezi wako. Kuna siku somehow somewhere atakutana na kitu ambacho kitamwambia kwamba kwa kweli ulikosea sana kumhukumu yule mpendwa. Nao yametokea katika maisha. Yaani anayekuonea kwa hila na bosi wako ameamua, ameshawishika, na unajua ameamua kabisa, hata kama ni kazi kufukuza, kaa kimya, hakuna haja. Kama ukiweza kuongea, ongea maneno machache tu sana, mwambie nashukuru kwa maamuzi yako, Mungu akubariki, unaondoka. Kwani why wasting your time kwanza kutafuta eti nijibu hoja ya kwanza, yule aliyesema ni hivi, yule aliyesema ni hivi, yule aliyesema ni hivi, vilikwenda vikarudi. Kwa kweli bosi mimi nanionea. Alafu ulishawahi kuwa kwa bosi ambaye ameamua kukufukuza? Yaani wewe unachosema ndio kwanza anakukandamiza. Yaani kwa sababu alishaamua tayari, ana maamuzi. Yaani utashangaa, yani hata kujitetea, kaa kimya. Wewe ndio kuongea mbele ya bosi na leo. Yaani unaona hata ukianza kufumbua mdomo ameshakurarua. Si ukae kimya tu. Unajitetea nini? Mpendwa, mimi nakutia moyo kabisa. Hizi ndio kesi za kumwachia Mungu. Mwachie Mungu adili nazo. Kaa kimya alafu mwambie Mungu shughulika. Kwa hiyo Yesu naye akaona la, hamna haja ya kujisumbua, hawa jamaa wameshaamua, acha wafanye wanalolitaka. Na wewe unapokuwa katika hali kama hizo, una uhakika kwamba hata ukijitetea watu wameshaamua matokeo tayari, unapoteza muda wako kuendelea kuzungumza. Wewe kaa kimya. Jambo la pili na la mwisho, jamaa, leo nina mambo mawili tu. Sababu ya pili, hii inaingia kiroho kidogo.
Alafu kesho nitaenda kiroho zaidi. Yesu alikaa kimya kwa kuwa alijua ushahidi wake uko juu sana kuliko uelewa wa waamuzi wa kesi yake. Yesu alikaa kimya kwa kuwa alijua kuwa ushahidi wake uko juu sana kuliko uelewa wa waamuzi wa kesi yake. Haya, niendelee kufafanua. Yesu alijua kuwa utetezi wake usingesikilizwa wala usingeeleweka, kwa sababu anachokizungumza ni kingine na wanachowaza ni kingine. Ufahamu wake uko juu sana na nje kabisa na wanachokifikiria wao. Namba 1, dhana ya Yesu kuwa Masihi haiwezi kueleweka kwa watu walio mwilini. Luka 22:66 hadi 69. Hata kulipokucha, walikutanika jamii ya wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, wakamleta katika baraza yao wakisema, kama wewe ndiwe Kristo, kama wewe ndiwe Kristo, tuambie. Akawaambia, nijapowaambia hamtasadiki kabisa. Yaani, unaona Yesu anavyosema? Hili swali mnalouliza, hata nikitoa maelezo ninachokielewa hamtasadiki kabisa. 68. Tena nikiwauliza hamtanijibu. Yaani kwanza nitakachotoa maelezo nyie hamwezi kusadiki. Lakini pili, nikiwauliza maswali kuhusu mimi kuwa Kristo hamtanijibu. Lakini tangu sasa mwana wa Adamu atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Tuendelee kidogo. Wakasema wote, basi wewe ndiwe mwana wa Mungu? Akawaambia, ninyi mwasema kwamba mimi ndiye. Jibu yake napenda huyu Yesu. Niliwaambia siku ile, hivi wewe wasema, nyinyi mwasema kwamba mimi ndiye. Lugha ya utata utata fulani hivi. Sasa ninachotaka kusema ni hivi, ile concept tu ya Masihi, si moja ya mashtaka wanasema anajiita Masihi. Sasa Masihi Kristo, anaambia hii concept nyie kuielewa hii dhana, kwa sababu nyie wote hawa hamjanikubali. Unajua kuna siku nyingine, kuna mahali pengine anasema nendeni mkaulize wale ambao nilikuwa nafundisha hadharani, wale ambao angalau walishani kunisikiliza na kunielewa, kwani wanasemaje juu yangu, nendeni mkaulize hao. Kuna andiko mojawapo niliwasomea juzi. Angalau wale wa Kristo, mimi sasa natamani hapo wangekwepo hata wanafunzi wake pale waelezee kwa nini Yesu ni Kristo. Maanake hawa jamaa hawako rohoni, wako mwilini. Alafu wanamuuliza mambo ya rohoni. Sasa hizo wewe kama unajua kabisa mtu ukimweleza hataelewa, unamwambia kwa nini? Mimi ndio hoja yangu. Kwa hiyo hapa Yesu alijua kabisa kwamba hata ile dhana ya kwamba yeye Masihi haitaeleweka. Haya, Yesu kuwa mwana wa Mungu kwao ilikuwa ni kufuru. Luka 22:70. Tuendelee pale 70 sasa tuanzie hapo 70 na 71. Hapo anasema wakasema wote, basi wewe ndiye mwana wa Mungu. Sio amegeuza topic ya Kristo, amewapiga dongo hapo. Wakageuza. Haya basi, tuambie hii, wewe ni mwana wa Mungu? Akamwambia ninyi mwasema kwamba mimi ndiye. 71. Wakasema basi tuna haja gani tena ya ushuhuda? Maana sisi wenyewe tumesikia maneno ya kinywa chake. Hivi kulikuwa na watu wanasikiliza kweli hapa? Yaani mimi ningetarajia wangesema tufafanulie, unakuwaje wewe ni mwana wa Mungu? Angeambia mnajua Mariamu alivyonizaa mimi?
Si angalau tu, si hayo yalitokea kwao? Ambia tuanzie hapo kabla sijaenda mbali. Hivi Mariamu, mnajua Mariamu alichukua mimba? Vitabu vyenu vya Torati vinasemaje? Isaya aliandikaje kuhusu bikira kuchukua mimba? Nyie mnamjua baba yangu Yusufu? Unajua, nendeni mkamuuliza hata Herode. Walikuja mamajusi wakatoa ushahidi. Ambia okay, basi haina shida. Kuna ndugu zangu wapo hapa, waulizeni hata na Yuda na wengine. Hebu mimi kuzaliwa kwangu, nyie nimezaliwa miongoni mwenu. Aanze kuelezea, akaona hii sio issue ya kuanza kueleza. Mimi mwana wa Mungu. Hii concept kwao ni bomu. Kwao wanaona ni kufuru. Marko 14, Marko 14:61 hadi 64. Marko 14. Lakini akanyamaza wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu? Hapo imepigwa yote, Kristo na mwana wa mtukufu. Tuendelee. Yesu akasema, mimi ndiye, nanyi mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija na mawingu ya mbinguni. Kuhani mkuu akararua nguo zake akasema, tuna haja gani tena ya mashahidi? Aha. Mmesikia kufuru yake, mnaonaje ninyi? Wote wakamhukumu kuwa imempasa kuuawa. Sasa ndio katika mazingira hayo aendelee kujieleza? Hapana. Kwa hiyo concept tu ya kuwa mwana wa Mungu kwao walikuwa wanaiona ni kufuru. Wako mwilini, yeye anazungumza vitu vya rohoni. La mwisho, dhana ya kuwa mfalme haikuweza kueleweka akilini, katika akili za wanadamu. Yohana 18 mstari wa 33 mpaka 37. Yohana 18:33 mpaka 37. Basi Pilato, hapo ni mbele ya Pilato. Basi Pilato akaingia tena ndani ya Praetoria. Praetoria ni ikulu, ukumbi ambao ulikuwa katika ikulu yake. Akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Wewe ni mfalme wa Wayahudi? Twende. Yesu akajibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako au wengine walikuambia habari zangu? Mheshimiwa Pilato, unaniuliza kama mimi ni mfalme wa Wayahudi. Hivi unaelewa? Lakini siku hizi kuna vijana wanasema hivi unaelewa? Yaani sijui kwa nini kametoka wapi haka siku hizi. Yaani akiuliza hivi unanielewa? Asema mfalme, hebu ngoja governor. Wewe wasema hivi kwa nafsi yako? Yaani hilo swali unaniuliza mimi kama mfalme wa Wayahudi, au wengine walikuambia habari zangu, na hasa wale wazushi. Tuendelee. Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio walikuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, sikiliza sasa. Ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Yaani hilo tu linatosha kumuondoa kwenye mashtaka. Si wanasema mimi kwa mfalme nina asi, ninakuwa mhaini kwa Kaisari. Ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania. Sina wafuasi mimi? Hivi mlivyonikamata mnafikiri wangekaa? Yaani ingekuwa mimi mfalme ni hapa duniani. Hivi nyie mfalme wenu anaweza kakamata alafu mkakaa kimya? Ashukuriwe Mungu ase. Oh, nimekumbuka. Petro alivyomchana sikio yule mwana, yule mtumishi wa makuhani. Yesu alisema, sikiliza, ningetaka ningeita malaika. Hakuna haja ya kushindana nao, acha, acha. Petro, acha hiyo kitu. Na ndio maana hata walipofika kule wakamwambia, bwana, na yeye sasa ni ili bifu ni la kwake. Sisi tukamtetea tena. Mimi nilimkata sikio yule mlinzi aliyekuwa anakuja kumkamata akazuia. Alafu tena hapa tuanze kumtetea. Sasa Yesu anawakumbusha, anaambia wafuasi wangu, ingekuwa ufalme huu ni wa ulimwengu huu, wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi, lakini ufalme wangu sio wa hapa. Tuendelee. Basi Pilato Akamwambia, wewe u mfalme basi? Anaondoka kwenye ufalme wa Wayahudi, ameshamwambia, lakini anambia wewe ni mfalme? Yesu akajibu, wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme. Si nimeshaeleza ufalme wangu? Wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni. Ina maana kwanza nilichomoka kutoka mbinguni nikaja hapa, sijui kama unanielewa sana wewe Pilato na kihelehele chako, lakini nilizaliwa nikaja ulimwenguni ili nishuhudie kweli. Kila aliye na hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Hata wewe ungekuwa unaijua kweli ungenielewa ninachokizungumza. Hebu mwangalie mstari wa 38. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Sasa mimi ndo niendelee kukufahamisha mambo. Naye akiisha kusema neno hilo, akawatokea Wayahudi tena akamwambia, mimi sioni hatia yote kwake huyu jamaa. Hii kesi imekuwa ngumu. Jamani, yani mimi anachokizungumza, yani mimi naona kama kabisa kwa kweli, mimi hizo porojo zenu mlizoniambia kwamba nataka kumpindua Kaisari, no, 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 no. Maelezo anaeleza hata yaendani na mnachokishtaki. Okay, point yangu ni hii. Dhana ya kuwa mfalme ilikuwa haiwezi kueleweka kwa akili za wanadamu. Ufalme wake haukuwa wa dunia hii. Alikuwa anazungumza mambo deep sana ya rohoni. Very deep ya rohoni. Sasa point yangu ni hii, funzo kwetu. Mambo ya rohoni, Biblia inasema huwa yanaeleweka kwa jinsi ya rohoni. Twende katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Yaani hapa ilikuwa ni hivi. Yesu anaongea mambo ya rohoni, wao wanaongea mambo ya mwilini. Kuanzia makuhani mpaka Pilato. Yeye anaongea mambo ya rohoni, wenyewe wanaongea mambo ya mwilini. Hivi mtakutana? Mtakutana? Sasa wewe nikuulize, hivi wewe ufahamu wako ukiwa juu sana kuliko huyu unayebishana naye, kuna haja ya kubishana naye? Kwani wewe unabishana na wangapi? Yaani hata mpumbavu kabisa, unaona kabisa huyu ni mpumbavu, alafu unachukua muda wa kuanza kubishana. Kwenye mitandao nasema unampa trending yani. Yaani unafanya kutrend tu. Unampa kiki. Yeye kwake ni ujiko kubishana na wewe. Sasa wewe, nirudi kabisa kwenye maisha yetu sasa. Hivi wewe unapobishanaga na watu ambao kuhusu wewe wokovu wako, na watu ambao wameamua tu kukubishia, ukakaa masaa 5 unabishana nao, yaani takiwa tu kusema tu kama neema ya Kristo iwasaidie. Yaani unakuta Mkristo kabisa anatoa na jasho mambo ya rohoni, yeye anazungumza mambo ya rohoni, watu wako mwilini, alafu kabisa yuko tayari kusema Bwana, huo ni wakati wa kukaa kimya. Nikwambie kitu, Paulo alimwambia Timotheo, twende katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 20 hadi 21. Hiki ninachokizungumza Paulo alishakisema kwa Timotheo, anamwambia hivi: E Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini. Jiepushe na maneno yasiyo na dini, yasiyo na maana, na mashindano ya elimu iitwayo elimu kwa uongo. Hapa walikuwa ni walimu wa uongo waliokuwa wakifundisha Injili. Anasema, sikiliza Timotheo mwanangu, mimi nikuase tu kama baba yako wa rohoni. Inapokuja kuanza mabishano na watu wasioelewa kile unachokizungumza, tana nao, jiepushe, kaa kimya. Don't waste your time. Usipoteze muda wako. Haya Ni mambo ya rohoni, lakini hata mambo tu ya uelewa wa. Yaani unaweza ukakuta wewe ni profesa, samahani, lakini unashindana na mtu ambaye hata darasa la kwanza hajamaliza. Alafu mnazungumza kuhusu elimu ya jinsi ambavyo dunia hii ni mviringo, ni duara. Dunia ni duara, hamna, imekaa kama meza. Nafikiri ukienda, yani kutembea, alishatembea tu mwisho, alishaenda Mwanjelwa, hata Dar es Salaam hajaenda. Sasa nakwambia ukitembea tu kidogo, nafikiri kule unaweza ukadondoka. Ambia hamna. Unajua hii ni duara, ukizunguka hivi sasa hakuna. Mimi nakwambia, yani ukienda tu huku, ukiendelea, wewe ulishakwenda mpaka wapi huku? Si mnaishiaga tu Dar es Salaam. Najua ukiendelea huko mpaka mbele kabisa utatumbukia. Alafu na wewe unaanza kubishana kabisa. Wastage of resources. Wastage of energy. Sasa je, kwa rohoni na mtu wa mwilini? Mambo ya rohoni yanafahamika na mtu wa rohoni, lakini unataka ulazimishe ya rohoni yafahamike, ndio maana una entertain ubishi. Kwa hiyo Yesu akaona hawa jamaa, mimi hawa dawa, mimi nikizungumza hata nikitoa maelezo mengi kuhusu mimi ni mfalme, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni Kristo, naona hii dhana hawaielewi. Hawa Wayahudi wenyewe walishakataa kuhusu mimi kuwa Masihi. Alafu leo kwenye kesi waniulize, alafu nianze kuwajibu. Haya, sijaweka concept nyingine ambayo siku niliwauliza kubomoa hekalu. Si mlinijibu juzi? Yeye tumesoma kwenye vitabu kadhaa. Wanasema hao mashahidi wa uongo wakasema alisema atalivunja hekalu, atalijenga ndani ya siku tatu. Kwa Yesu alikuwa anazungumza kufa kwake, ilikuwa ni swala la rohoni. Atakufa, atafufuka. Japokuwa wanatheolojia wengine wanasema inawezekana kweli alikuwa anazungumza kuhusu kutabiri kuja kuvunjwa kwa hekalu, lakini halikujengwa kwa siku tatu. Hasa hasa kiroho ilikuwa ni yeye kufa na kufufuka siku ya tatu. Sasa wenyewe wameng'ang'ania, alisema, alisema. Mimi natamani angewaambia tu kwamba sikilizeni, yani haya mnaokwenda kunifanyia ndio hicho nilichokuwa nakisema. Akaona hata nikiwaelewesha au sasa ndio watanichomoa. Asema mute. Wakashtaki, wakashtaki. Akakaa kimya. Mwanangu, asubuhi ya leo nataka nikwambie hivi mambo mawili tu leo nimekupa. Kwanza, unapoona wale wanaotaka kukufanyia hukumu wameshaamua tayari hatima yako, hamna haja ya kubishana. Pili, kile unachokizungumza kama kichauelewa wa juu sana kuliko unayeongea naye, kaa kimya, unapoteza muda wako. Wakati naanza hii huduma, kuna watu wengi hawakunielewa kabisa. Wengi hawakunielewa. Lakini mimi ndio nilikuwa na uhakika moyoni mwangu, najua nilishamsikiliza Mungu, najua. Yaani hata nikieleza, wachache niliweza kueleza niwaelezea na walinielewa labda sijui. Lakini ilipofika kwenye implementation walinikataa tena, hawakunielewa. Sasa niendelee kubishana? Hiyo energy ninayo ya kuendelea kumfahamisha kila mtu. Oh, nyie hamnijui tu. Nyie THM, total healing manake, total healing, healing the spirit, healing imekaa ina mtazamo wa kiroho. Anamwambia pamoja na hayo wewe muasi tu. Puzi wewe. Sasa utafanyaje? Si umute. Alafu unajua hivi, alafu uzuri mambo ya Mungu. Biblia yule, mimi nampenda sana yule nani yule Nikodemo, no, sio Nikodemo, Gamalieli. Wakati walipoitwa Petro na Yohana hawaelewi elewi mambo ya rohoni. Huyu kiwete amesimama, ametembea. Unafanya hivi kwa jina la nani? Nani, nani, nani? Wakamsema, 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 wakamsema. Unajua kilichotokea?
Akatokea Gamalieli akawapa hekima, akamwambia jamani, tusio kwanza tunagombana na Mungu. Alishawahi kutokea mtu fulani akavuma akatoweka, akatokea mtu mwingine akavuma akatoweka. Sasa kama ni cha Mungu tusio tunagombana na Mungu, lakini kama sio cha Mungu kitajifia chenyewe. Msiendelee kushindana. Gamalieli kwenye hii Sanhedrin, hii inayozungumzia Sanhedrin, anawapa hekima. Sasa ashukuriwe Bwana, THM is here to stay na haitakufa kama Bwana ishivyo. Mimi nitaondoka na THM itabaki. Ninajua aliyeniita, ninajua alichoniambia, na kama watu wanataka kuhakikisha wataona wenyewe. Wala sina sasa nianze kujibishana kabisa, nianze kujibishana hivi, wote wajibu wangapi? Ukisikia amechomoka Mwanjelwa huko anakusema eti nimesikia wewe unasema eti THM ni Freemason. So mnaambiwaga Freemason huko. Eti ni Freemason. Tuambie ni kweli au sio kweli? Nianze kueleza kweli, kuprove kwamba mimi sio Freemason. Nasema usipoamini mimi, amini kazi nizifanyazo. Si basi umemaliza. Mimi sio Freemason. Mimi unajua niko rohoni sana. Nishakuwa mzee wa kanisa miaka 30. Unajua nini bana wewe, acha mbwembwe. Sasa nini? Jamani, nawafundisha kitu cha ndani sana, sio kama mnanielewa. Ukiwa rohoni usijibishane na mtu wa mwilini. Unapoteza muda. Keep silent. Shut up. Weka lijamu kwenye mdomo. Jana tulijifunza. Utajibishana wangapi? Hata waimbaji mpaka wanawaimbia. Wanadamu, nani aliimbaga wanadamu wameumbiwa kusema? Yaani ukiamua kushindana nao hutawaweza. Nani aliimbaga huyo? Kuna mwimbaji Gosbert. Hey. Yaani wewe sasa wewe eti kila anayekusema haya umenunua, ngoja uje ununue kagari. Alafu tukuseme kwa mshahara wake ameiba. Kwani wewe si unaujua mshahara wako? Yaani tuanze tukuanzishe tu ka story kwamba tunavyojua kwa mshahara wake huyu, kama sio kuiba, kama ni binti ameuza mwili. Ukweli kabisa unaujua ni Bwana kanipa utele. Halafu wewe tena ukaanze kuprove. Nasikia mnasema eti hii gari nimeuza mwili. Nyewe mnajua mnajua mimi nilivyoipata. Halafu sasa akisema wa kwanza na wa pili na watatu, alafu kasikia watu wanne au watano wa sita. Kwa hiyo wote utawatafuta. Mwingine yuko Mwanza, mwingine alishahamia Dar es Salaam. Utatafuta na simu. Sikia, nasikia unalisema eti gari nimeipata kwa kuhongwa. Ulikuwepo mimi wakati nahongwa. Kama hajajua na uko rohoni, mtu wa rohoni, nyakati hizo ni za kukaga kimya. Watasema sana. Waswahili wanasema usiku watalala. Yaani wewe ndio ushindane kwa jibu. Nilimwambia binti yangu nani leo sijamuona hapa. Ngoja sikupate mchumba alafu akuseme. Alikuwepo tu hapa nanepeana tu. Kumbe naye amepata mchumba. Haya ya. Alafu aanze kuwatafuta wote wabaya wangu. Ngoja ni mtanikoma, mtanikoma. Unawavalia na kanga kabisa, mtanikoma mtaa wa tatu. Unakuja na kabisa umeivaa. Mwenzetu leo kanga hiyo. Mbona ulikuwa unavaa Mungu ni pendo? Leo umetuvazia mtanikoma mtaa wa tatu. Alafu wamama ndio mnajuaga. Hizi mnazijua sana wamama. Na hasa sio wamama wa bara huku, wa pwani bwana.
Kusemana kwa kutumia kanga. Wanajua sana, unajua tu hilo donge la mtu. Kuna mahali fulani Nyanda anajua. Nikawa nasema, ninasema, nasema, watu waliniudhi. Siku nimekuwa nimevurugwa. Nikasema, nikasema. Alafu mtu akasema hilo donge langu. Nyanda nakumbuka. Mtu akasema, akawaambia kabisa wale waliomzunguka hilo dongo la kwangu hilo. Anajua kabisa kwamba amenichokoza. Na nilivurugwa kweli siku hiyo, yaani Mungu wa Israeli. Sijui hata kwa nini nilisema. Nilitoka hapo Nyanda nilimwambia Nyanda, sijui kwa nini nimesema maneno haya leo, yaani nimevurugwa. Nyanda, usikumbuka mwanangu. Yaani nimevurugwa. Yaani nimetoka kuvurugwa. Jamani, ukivurugwa usiseme maneno mengi. Nishawaambia ukivurugwa tulia. Alafu mhusika anasema kabisa hilo donge, hilo dongo la kwangu hilo. Hapo mwache tu na atakoma, ndio kwanza tumeanza. Hey. Mungu wa Israeli, sijui niwaambieje mpate kunielewa wanangu. Ukiwa uelewa wako uko juu, usibishane na aliye chini. Kama ufahamu wa kitu unachokifanya kiko juu. Mama wangu pili. Sasa huyu mama eti amenunua siku hizi na incubator. Mmeona ana incubator eti ya kutengua mayai. Hivi hata umeme anaujua? Mtoto wake Buka ndo anajua. Anajua umeme. Sasa yalimshinda akiwa kazini. Leo mama ukajibishane kweli na watu. Yaani umeshafika level za juu. Yaani hata kama ni mpendwa mwenzio, ni mama ya mwenzio kabisa, mlikuwa wote. Wewe waambia tu sawa bwana. Kama una cha kujifunza njoo, kama huoni basi tumwachie Bwana. Bwana akawe muamuzi wetu. Mimi nampenda sana nani Daudi. Kwa kweli katika watu wanaoadmire, nimalizie na historia. Ni wanamwadmire Daudi. Alipoteuliwa kuwa mfalme, amepakwa mafuta kuwa mfalme. Mfalme Sauli akajua, na yeye akawa na uhakika kwamba huyu jamaa ameitwa. Maana wanamshangilia kwenye vita kule. Lakini akawa mara zote, mara zote akipata opportunity ya kumuua Sauli, anasema mimi ndio mfalme, kwa wakati wake Bwana ataniweka. Hata wale vijana wake anambia ua mzee, ua. Yaani hii ndio Mungu amemweka mikononi mwako, ua. Akasema siwezi kunyosha mkono wangu juu ya mpako mafuta wa Bwana. Kwa wakati wake nitaingia ikulu. Si upako upo, una uhakika na upako wako. Unahangaika nini? Yaani ujiharakishe mwenyewe kwenda ikulu. Yaani walichokuwa anafanya ajiharakishe kabla wakati wa Bwana. Bwana kumbe alikuwa anafanya anatengeneza mazingira mpaka wakati wanakuja kumuita walimfuata wenyewe, wenyewe. Amekufa Sauli wenyewe. Tena kabila yote ya Israeli na ya Yuda wanakuja kumfuata. Wazee wa pande zote wanasema wewe peke yako ndio mfalme. Mpaka wakati wa Bwana ulipofikia. Sasa nataka tu nikutie moyo kwamba wapo watu ambao ukishalijua kusudi la Mungu kwenye maisha yako na Mungu akakufanyia jambo na hicho una uhakika nacho, acha kubishana na watu wa mwilini. Acha kwa habari ya hatima yako. Usianze tu kupanda sijui chochote, sijui kufanya biashara. Wanakukatia tamaa, hey, hivi kwenu. Mwingine tu hata wanafunzi kasema tu nina ndoto za kuwa dokta. Anaulizwa hivi kwenu kuna madaktari? Baba yenu, baba yako alikuwaje? Eti nitakuja kuwa na gari. Hivi baba yako hata baiskeli hana. Wewe una ndoto za kuwa gari. Sikiliza, unajua kuna vitu ukividaka katika ulimwengu wa roho, ukaelewa kule Mungu anakokupeleka, hutahangaika na hawa chini. Wanaokuzunguka wasiokuelewa, kuna siku wetu waombee uzima. Hey, muombee uhai. Na mpendo ule mwimbaji alisema hata adui yako wewe muombee awe hai. Usimwombee afe, muombee awe hai ili aje ashuhudie Mungu atakapokuinua. Sasa ndio mtaanza kuelewana kwamba lugha zitaanza. Hivi wewe unamwelewa Mungu wako? Wapendwa, mnajua Mungu anakukupeleka? Acha kubishana katika watu wasiokutakia mema katika mafanikio yako. Awe kanisani, awe nje ya kanisa.
Wewe simama na mpango wa Mungu, ili mradi mpango wa Mungu unaujua na Mungu akuthibitishia. Simama na hilo, usiangalie walio chini wanawaza walio chini. Wewe uko juu, kana Mungu juu huko huko. Umenielewa? Kana Mungu kwenye level hiyo hiyo. Mwambie Mungu, ninamjua niliyemwamini tangu sasa, mtu asinitabishe, maana navaa mwilini mwangu chapa ya Kristo. Sikiliza, ukishavaa chapa ya Kristo ukamjua Mungu wako, tembea na Mungu wako. Acha kelele huku za chini, unaharibu tu kiroho chako, unaharibu kiroho chako. Kwa nini uanze kubishana vitu? Mwisho wake utazungumza na upumba, kwa sababu katika maneno mengi kuna kujikwaa. Tumejifunza jana. Sasa una entertain maneno ya nini? Angalia hatima yako, angalia unavyotembea na Mungu, angalia mpango wa Mungu wa utele katika maisha yako. Wewe siri, endelea kupambana kumpendeza Mungu, endelea kusimama na Mungu, fuata maagizo ya Mungu, maelekezo ya Mungu, na haya mengine sio ya kwako. Wewe watakaosema waseme, lakini mbele watakuja kujua kwamba huyu jamaa kwa kweli ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo jamani, nimemaliza. Haleluya. Mungu asifiwe. Naomba tusimame.